Amekuja hapa, nimemwona ameenda kwenye majimbo ya watu wa CCM, hakuwakoromea, hakuwadharau. Akija kwenye jimbo langu alionyesha dharau. Mnataka nikubali hiyo? Akinidharau na maana amefanya nini? Amewadharau nyie, si ndio? Kamukalila mwaka, sikiliza, tulia. Mimi ni mbunge wa wananchi. Kama unataka niongee, tulia niongee. Sawa sawa. Kama hutaki niongee, nitanyamaza. Umeenda wananchi wa Nyamongo wakataka tunataka mbunge aongee. Tumezungumza miaka 10 iliyopita, tunasema kuhusu mauaji ya Nyamongo, mauaji ya Nyamongo. Wakasema wao wametunga sheria mwaka 2017, wao mabeberu mabeberu. Sasa iko nani anachimba dhahabu pale kama sio mabeberu? Wale mabeberu wameondoka. Ndio maana wananchi wa Tarime tumekuja kwenu, tunataka tuendelee kutuamini, tunataka muendelee kutupa nafasi. Na bahati nzuri sana mwenyewe tumepata pesa ambazo tumepigania kwa miaka yote, zinaitwa CSR, zilikuwa zilipwi. Kwa mara ya kwanza tumepata bilioni 5 na milioni 600. Bilioni 5 na milioni mia ngapi? Zimeshaingia kwenye akaunti. Menyuo kuhanywa. Tuliahidi hizi barabara za Sirari na tuliahidi kutengeneza kwa kiwango ambacho ni cha vumbi. Nataka niwaambie, kwa sababu halmashauri yetu imepata pesa, tumeanza kuweka lami Nyamwaga, tunaweka lami Nyamongo. Nataka niwaambie, mkinichagua kipindi hiki tutaweka barabara za Sirari hapa lami, kwa sababu tuna hela. Na mimi sizungumzi Momanyiri, sizungumzi barabara, sizungumzi ahadi hewa. Uongo kweli? Yale machache ambayo sikuweza kutimiza, hata nyinyi mnaweza kunisamehe kwa sababu tumefanya mengi zaidi. Uongo kweli? Kwa kwanza hano, shule gani sijapeleka mfuko wa simenti? Ulioshoko kwa mfano, shule gani sijapeleka? Mimi ndo nimekuwa mbunge wa kwanza ambaye nimefanya wananchi mkagundua kwamba kuna hela zinaitwa mfuko wa jimbo. Uongo kweli? Kuna pesa zilikuwa zinakuja, omuntu akoli kikundi keko kae ajumulisha abana babo, ajumulishe nani, soki barambi hiki ni kikundi baikopesha sokisinga halewe muranyere unini wana akili wankagambika marufuku. Pesa zote hizi tunanunua simenti tunapeleka kwenye shule, tunanunua mabati tunapeleka kwenye shule, tunapeleka mbao tunapeleka shuleni, tunapeleka kokoto. Na mimi nikipeleka kokoto shuleni, nikipeleka mabati shuleni, maana yake ni na kutuliri mwananchi ichimbie chino machangere okoromano wao limena atokili usuri kwa sababu wamechaka. Sijui kama mnanielewa. Ndio maana tunapokataa michango, na mimi naendelea kusema, mkiniendelea kuniamini kama mlivyoniamini, na mmeshaona na mmeshaonesha kwamba wali wa kushiba unauona kwenye sahani, wali wa kushiba unauona wapi? Nitakuwa tayari kama nitashindwa kura za wananchi, na hili nimeona nianze nalo. Kama wananchi kura zangu hazitatosha, nitakuja hapa uwanja wa Tarafa kuwashukuru kwa miaka 5 mlionipa. Nitakwenda nyumbani kufanya kazi zingine. Mnasemaje? Mnasemaje? Nagambaila, kama kura zangu hazitatosha, nitakwenda nyumbani, kwa sababu mimi naamini katika demokrasia. Lakini nataka niseme kwa jinsi ambavyo mmejitokeza na maeneo mbalimbali tunayokwenda, kura zetu zitatosha na tutashinda. Nikishinda kwa kura moja, nikishinda kwa kura ngapi? Nikishinda kwa kura moja, nitatangazwa mshindi wa jimbo hili. Na inge wiki nikishindwa kwa kura hii, nitatangazwa mshindi wa jimbo hili. Yoyote atakayetaka kucheza na ushindi wetu, aidha barabara ikalia kwake au ikalia kwangu, isione yanayoendelea.
Uchaguzi ukiwa huru, ukiwa na haki, amani itakuwepo. Tutazungumzia amani haki ikipatikana. Ndugu zangu, nimesema haya kwa sababu gani? Chama cha Mapinduzi na wagombea wake
Polisi walinde.
wanaamini kwamba eti katika uchaguzi huu eti hata apate kura zaidi ya laki, mwenzake huyo nisiyemjua jina akipata kura 2,000 eti Heche hatatangazwa. Na hicho ndicho kitu kilichomtoa Mkonga akiona huku mambo mnyepe mnyepe atatangaza. Sasa vijana wenzangu, mama zangu, baba zangu, shida za wananchi wa jimbo la Tarime vijijini Heche anazijua. Heche shida hizo hajazisoma kwenye vitabu, na shida hizo Heche ameanza kuzitekeleza. Mimi ni shuhuda, mimi ni shuhuda. Tunaenda kwenye halmashauri nyingi sana, lakini miongoni mwa halmashauri ambazo zimetimiza wajibu wake ni halmashauri ya Tarime vijijini. Mna kila sababu ya kumrudisha Heche, mna kila sababu ya kurudisha madiwani. Mnamrudisha mbunge anayejua shida za watu, mnamrudisha mbunge ambaye yuko tayari kusacrifice mshahara wake kwa ajili ya matatizo ya Watanzania.
Ndugu zangu, baada ya kupata uongozi wa halmashauri ya Chadema na mbunge John Heche, tumeona barabara nyingi zimezinduliwa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime. Tumeshuhudia miundombinu ya shule nyingi sana zikijengwa. Tumejengewa mpaka hospitali pale Nyamwaga ya kisasa kabisa, ya kisasa
Kabisa.
Unakuiba kano ndio mwito wetara baadaye wananchi wa Sirari, yeye ndio kwa na injinia Sirari ije kwenye halmashauri ya mji wa Tarime, halmashauri ya mji wa Tarime eti Sirari ije, wakati Sirari mnajitosheleza kuunda halmashauri ya mji wa Sirari.
Ametoa mishe X-ray amepeleka
Umongono pamoja kupewa unaibu waziri anashindwa kutetea maslahi ya wananchi wa Tarime kama vile ambavyo tumekuwa na waziri waandamizi kutoka katika ardhi yetu hawakuweza kutusaidia. Ona sasa upinai ikalomba mbunge nitakuwa waziri. Tumekuwa na makabaka hapo waziri, tumefaidika na nini? Tumekuwa na Waitara mkuu wa majeshi Tanzania, Tarime tumefaidika na nini?
Hakuna chochote kile.